Nabda'u, tuanze qissatahu, kisa chake, min awwaliha, tangu mwanzo wake. Sasa tunaanza habari zake baada ya vidoto vitatu vya kati hivyo. Wulida Urwa ibn Zubair, alizaliwa Urwa bin Zubair lisanatin wahidatin baqiyat, kwa mwaka mmoja uliobaki, min khilafati al-Faruqi, katika ukhalifa wa mpambanuzi yani Umar ridwanullahi alayhi, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Fi baitin, katika nyumba, min a'azzi buyuti almuslimina, katika tukufu ya nyumba za Waislamu, sha'nan, kwa jambo, wa arfaiha maqaman, na ya juu zaidi nafasi ya nyumba hiyo aliyozaliwa, yani katika nyumba yenye heshima na adabu na kutukuka. Kazaliwa katika ukhalifa wa Saidna Umar ambapo ulikuwa umebakia mwaka mmoja tu Saidna Umar afariki, ndio anazaliwa Urwa bin Zubair. Na ukichukua wastani itakuwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar alitawala kiasi cha miaka miwili na nusu, alafu akaja akatawala Umar kiasi cha miaka 5 hivi. Kwa hiyo kiasi miaka 8 hivi tangu mpaka kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, 7 anazaliwa yeye Urwa bin Zubair. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumuona Abubakar, hata Umari hawezi kumkumbuka kwa sababu yeye akiwa na umri wa mwaka mmoja ndio Umar anafanyaje? Anafariki radhiallahu anhu. Kwa hivyo huyu ni katika matabina kwelikweli eh? Na masahaba wengine waliotangulia wengi ilikuwa tena hawajui. Haya, fa abuhu, sasa tumtizame baba yake ni nani? Baba yake huwa Zubair ibn al-Awam. Zubair ibn al-Awam, wengine wanaweka shadda kwenye wao, lakini wengi hawaweki shadda kwenye wao. Hapa kwangu mimi kaiandikia aini kaitia shadda, nafikiri ni tatizo. Hebu tazameni uko aini na shadda. Kawaida aini haikai shadda ikiwa jina lina alifu na lam. Mtakumbuka mliosoma ahkamu tajwidi, kuna lam shamsia na lam kamaria. Katika lam kamaria aini iko katika lam kamaria eh? Kama alhamdulillahi rabbil alamin, alilmu. Kwa hivyo aini haiwezi kuwa na shadda, inaweza kukaa kwenye wao. Kwa hivyo Awam, Zubair ibn al-Awwam. Kwa hivyo shadda hapo inatakiwa ihamie kwenye nini? Kwenye wao katika fasaha yake, sio kwenye aini eh? Na wako wanaoifanya wao kwa nyepesi awam, wako wanaosema awam na wako wanaosema awam, bitakhfifi alwawi wa tashdidiha, zote zipo, Zubair ibn al-Awwam au Zubair ibn al-Awwam eh? Lakini inaonekana yeye kataka kuitia shadda hii wao, lakini kiuandishi shadda ikahamia wapi? Ikahamia kwenye aini. Labda tuone huko mbele kama litatajwa tena jina hili na litakuwa limeandikwa vipi, lakini pendekezo langu ni kwamba shadda tuihamishe kwenye wao iwe al-Awwam eh? Wa huwa, basi baba yake huwa Az-Zubair ibn al-Awwam, hawariyu, mtu wa karibu Rasulillahi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawariyu manake ni mtu wa karibu. Kasema hapa hawariyu rusuli al-khassatu min ashabihi, chini namba 4 akasema eh? Wale waliokuwa mahsusi watu wa karibu katika masahaba zake ndio hawari. Kule Nabii Isa lilhawariyina, idh qala lilhawariyina man ansari ila Allah, alipoambia wale watu wake wa karibu au watu waliotakata pia inatumika, lakini ni watu wa karibu sana. Kwa hivyo alikuwa mtu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu man salla sayfan fil Islam, na yeye ndo wa kwanza aliyechomoa upanga kwa ajili ya kutetea Uislamu. Maana Uislamu ulikuwa dhaifu sana. Kwa mtu wa kwanza kuuchomoa upanga akasema liwalo na liwe, mimi ni Muislamu, kama nataka tupambane potelea mbali, alikuwa ni yeye huyo baba yake. Lakini tulimsoma baba yake katika historia ya Sura min hati sahaba. Kwa hivyo hapa tunasoma matabina, hatuwezi kutaja habari zote za baba yake. Kwa hivyo wa kwanza, wa ahadul asharati almubashirina bil jannati, na yeye ni mmoja katika wale 10 waliobashiriwa kuipata nini? Pepo. Huyo ndo baba yake. Huyu tunamzungumza ni Urwa bin Zubair. Za huyo ni baba mtu anayemtaja hizo rekodi za baba yake kwanza eh? Wakati mwingine mzazi anaweza kukutengenezea rekodi nzuri na wakati mwingine anaweza kukutengenezea rekodi mbaya. Sasa akikutengenezea nzuri kazi inakuwa rahisi, wewe sasa unaendeleza tu. Akikutengenezea mbaya, sasa kazi kubwa inakuja kufuta kwa mimi sawa wa yule, lakini mimi si sawa na yule. Mimi ni sawa wa yule, lakini si sawa na yule. Yaani mimi sawa sawa, yule ni babangu, lakini hatuko sawa sawa. Inabidi ufanye kazi sasa ya kutengeneza rekodi yako mwenyewe, kufuta mawazo ya watu katika jina lako juu ya rekodi ile iliyotangulia. Na huu ni mtihani mkubwa sana. Wakati mwingine wazazi wanaacha rekodi nzuri Watoto wanakuja kuleta rekodi mbaya. Wakati mwingine wazazi wanaacha rekodi mbaya, watoto wanakuja kuleta rekodi nzuri. Na wakati mwingine yote mawili yanakwenda sambamba, mbaya mbaya au nzuri nzuri. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika wale ambao tutaacha rekodi nzuri sisi na watoto wetu inshallah. Wa ummuhu, na mama yake ni nani sasa? Huyu mama yake Urwa ni Asma bintu Abi Bakr almulaqabati bidhati nitaqain. Asma binti Abi Bakr, mtoto wa Sayyidina Abu Bakr huyu, ambaye anaitwa kwa wito wa jina la mwenye mikanda miwili, dhati nitaqaini, mwenye mikanda miwili. Na huyu habari zake ziko katika suwaru min hayati sahabiyati, tulizizungumza huyu, tukamsema kwa nini akaitwa mwenye mikanda miwili. Alikuwa anaweka mkanda mmoja bega hili na mkanda mmoja bega hili. Wakati ule anachukua upande mmoja chakula, upande mmoja maji, anakwenda pangoni kimya kimya kumpelekea Mtume sallam na Abubakari chakula, hasa katika kile kipindi ambacho walikuwa wamejipanga kuhama pale Maka. Ni yeye peke yake alikuwa wa kwanza kulijua pango ambalo Mtume sallam na Abubakari wamo mle ndani, akawa anaweka chakula. Tulisema. Alafu baadaye tena ikawa ile mipango ile bedui aliyekuja kuwaonesha njia. Kwa hivyo ni mkakati mkubwa sana, na mamake ana rekodi kubwa amechangia, na kwa hivyo ni mkubwa kuliko Aisha huyo. Asma binti Abi Bakar ni mkubwa kuliko Aisha binti Abi Bakar. Kwa hivyo bibi Aisha atakuwa yeye mama yake mdogo. Lakini tena tumesema haturudi nyuma kuzungumzia maisha yao wale masahaba waliotangulia. Hapa tunazungumzia matabiina. Mama yake ni sahaba na baba yake ni sahaba. Tizama rekodi ya mama yake na rekodi ya baba yake. Wajadduhu li ummihi, na babu yake kwa mama huwa Abu Bakar as-Siddiq, ndio Abu Bakar as-Siddiq khalifatu Rasulillah, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahibuhu fil ghari, na rafiki yake kwenye pango. Hatuna haja kutaja habari za Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maarufu. Wajaddatuhu, na bibi yake li abihi, kwa upande wa baba yake tena, hiya Safiyatu bintu Abdul Muttalib ambaye ni shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo aliolewa na Zubairi nani wajaddatuhu li abihi, kwa upande wa babake ndo alomzaa Zubairi huyu Safiyatu binti Abdul Muttalib, alomzaa Zubairi, Urwa bin mama yake Zubairi huyu, ammatu Rasulillah, ambaye ni shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio bibi yake mzaa baba. Kila unakokwenda unamkuta ana misingi imara. Wa khalatu, na mama yake mdogo, hiya ummul mu'minina Aisha alaiha ridwanullah, mama waumini bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, ndio ndugu na mama yake Aisha binti Abi Bakar, na mama yake yule ni Asma binti Abi Bakar. Umeona ngoma hiyo? Faqad nazala ila qabriha, basi alishuka kaburini kwake, hina dufinat binafsi, alipozikwa bibi Aisha ye mwenyewe huyu Urwa alishuka kaburini kumzika mama yake mdogo. Wasawa lahdaha, akasawazisha ule mwanandani wa bibi Aisha biadaihi, kwa mikono yake mwenyewe akauweka sawa. Na tumesema miana ya ndani ya nchi za Kiarabu hasa zile zenye ardhi ngumu, unakuwa unakwenda peponi pembeni kama mvungu, hawapeleki ule wa chini, wao wanapeleka sisi ndo tuna mwana wa chini, tunauita mwana wa ndani, lakini huyu ni mwana wa chini kwetu sisi, wao ni mwana wa ndani, ndio huu wa hivi. Halafu ule ubao unakuja kwa ubavuni kukaa hivi kama draw, lakini walikuwa hawatumii ubao kwa wakati ule, walikuwa wanatumia matofali, wanajaza matofali ya kuchonga, yanachongwa kwenye mlima au kwenye nini, alafu yanajazwa. Ndo akasawazisha yeye yule mwana wa ndani wa Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo bado ana mambo makubwa katika historia. Afatadhunnu anna ba'da hadha alhasabi hasaban, je, wewe unadhani baada ya ukoo huu kuna ukoo tena? Au baada ya utukufu huu wa ukoo kuna utukufu mwingine unaweza kuuona wewe kwa haraka haraka? Wa anna fawqa hadha sharaf, na kwamba juu ya utukufu huu sharafan, kuna utukufu ghaira sharafi imani, kuliko utukufu wa imani, wa izzati lislami, na nguvu ya Uislamu. Lililozidi hapa ni Uislamu tu, lakini kwa heshima na ukoo tayari ushajulikana. Walikai yuhaqiqa Urwatu umniyatahu, na ili afanikishe Urwa tarajio lake, allati ambalo tamanaha alilitamani ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, inda alkaabati, kule kwenye alkaaba. Anaturudisha nyuma pale tulipopaacha baina wale watu walioomba kwenye arruknul yamani kule, almuazzamati, alkaaba tukufu, ili afanikishe ndoto yake ile au tarajio lake lile. Akabba ala talabi alilmi, aliinamia kuitafuta elimu. Wanqata lahu, na akaacha yote kwa ajili ya elimu. Ikawa hajali kwa mahajala, hajalala vizuri, nguo zake si sawa sawa, Hana pesa, yeye hajali, yeye anakwenda mbio kuisaka nini? Elimu. Kainamia kutafuta elimu na akaacha yote kwa ajili ya elimu. Waghtanama, na akatumia albaqiyata waliosalia katika salio min sahabati rasulillahi, la sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobaki katika mabaki ya masahaba hakuacha, akaanza kwenda kusoma kwao, kwa sababu hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye si sahaba. Kwa hivyo akawa anakwenda kusoma kwa nani? Kwa masahaba. Yeye ni katika matabina ndio tunamsema. Fatafika, akaanza ya ummu, anayakusudia ya ummu, manake anayakusudia au anayaelekea buyutahum, majumba yao hao masahaba. Wa yusalli khalfahum, na hiyo yusalli kwangu kidogo imefutika futika, sijui kwenye vitabu vyenu imeandikika vizuri. Wa yusalli, kwa hivyo hapa ni yusalli, lakini imekuwa fenti kidogo, ngoja nirekebishe, maana kama itaendelea kukaa hivi mara inaweza sionekane tena hii. Wa yusalli, na anasali khalfahum, nyuma yao, kwamba yeye anakuwa maamuma nyuma ya masahaba. Wayatatabau, na anafuatilia majalisahum, vikao vyao wanapokaa kusomeshana. Hatta rawa, mpaka akapokea hadithi za Mtume sallam kutoka kwa ana Ali bin Abi Talib wa Abdurrahman bin Auf wa Zaid bin Thabit wa Abi Ayyub al-Ansari, na wote ni masahaba. Wengine aliopokea kwao wa Usama bin Zaid wa Sa'id bin Zaid wa Abi Huraira wa Abdullah bin Abbas wa Nu'man bin Bashir. Isabu kwanza hao tu ni wangapi aliosoma kwao masahaba? Ali bin Abi Talib mmoja, Abdurrahman bin Auf wa pili, Zaid bin Thabit wa tatu, Abi Ayyub al-Ansari wa nne, Usama bin Zaid wa tano, Sa'id bin Zaid wa sita, Abi Huraira wa saba, Abdullah bin Abbas wa nane, Nu'man bin Bashir wa tisa. Masahaba tisa kenda kachukua elimu kutoka wa akhadha kathiran, na akachukua mengi an khalati, kwa mamake mdogo Aisha ta ummul mu'minina, pia wa kumi huyo naye ni mwalimu na ni mamake mdogo. Wanawake pia ni walimu nao hata katika dini. Hatta ghada, mpaka akawa ahada fuqaha al-Madina as-sab'ati, mmoja katika wanafiki wanasheria ya Kiislamu wa Madina saba, alladhina yufza'u ilayhim, ambao wanakimbiliwa, yafza'u ilayhim almuslimuna, wanawakimbilia Waislamu fi dinihim, katika dini yao. Pale Madina palitokea katika zama za matabina watu saba, hao wanaaminika kweli kweli katika kuifahamu sheria ya dini ya Kiislamu, na kwamba likitokea tatizo watu wanakimbilia hao ili kupata ufumbuzi. Basi na yeye akawa miongoni mwa hao watu saba ambao wanakimbiliwa kwa ajili ya kutoa ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ya sheria ya Kiislamu. Si mwepesi hata kidogo. Wayastainu bihimul ulatu, na walikuwa wakipata msaada kwa hao watu saba watawala asalihuna, waliowema, ala mastarahumullahu, kwa wale aliowatawalisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, min amri alibadi, katika jambo la waja, walbiladi, na miji. Kwa hivyo hata watawala walikuwa wakipata tatizo wanawaita hawa kuwataka ushauri. Min dhalika, katika hayo anna Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika matabiina, na anakwambia huko namba ngapi? Namba 4 chini. Namba 4 Umar bin Abdul Aziz, mtizame katika ukurasa wa 87 na wa 257 na wa 329. Kwa hiyo tutamkuta huko mbele. Tutamkuta huko mbele Umar bin Abdul Aziz. Alikuwa mtawala naye huyu, lakini alikuwa mcha Mungu sana. Hina qadima almadinata, Umar bin Abdul Aziz alipokuja Madina, walian alaiha, akiwa ndo liwali mkuu wa jimbo la Madina, mkuu wa mkoa. Alianza kwanza, cheo chake cha kwanza alikuwa mkuu wa mkoa wa Madina kabla hajawa mtawala wa nchi nzima, alikuwa mkuu wa mkoa wa Madina. Min qibali alwalid, kutoka kwa Walid bin Abdul Malik ndo aliyomteua. Jaahu nnasu fasallamu alayhi, watu wakenda kumsalimia, wanampokea mkuu wao wa mkoa mpya. Falamma salla dhuhra, alipomaliza kusali dhuhuri, daa asharata min fuqaha almadina, akapeleka salamu akawataka waje watu 10 katika wanaofahamu sheria za Kiislamu katika Madina, wa ala rasihim, wakiongozwa na Urwa bin Zubair. Katika hao 10 kiongozi wao katika hiyo kamati ya watu 10 alikuwa nani? Urwa bin Zubair. Falamma saru indahu, alipofika kwake, rahaba bihim, aliwakaribisha.
Wa akrama majalisahum, akaweka vizuri makazi yao. Thumma hamida Allah azza wa jalla, kisha akamshukuru Mungu mtukufu aliyetukuka, wa athna alayhi, na kumsifu bima huwa ahluhu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu anastahili, ndio sifa yake. Thumma qala, kisha akasema, inni da'autukum li amrin, mimi nimekuiteni hapa kwa jambo, tujaruna alayhi, mtapata ujira juu yake, watukramuna watakununa li, na mtakuwa kwangu, fihi, ndani ya jambo hilo, awanan, wasaidizi, ala alhaqi, katika haki. Fa ana uridu an la uridu an aqtaa amran, mimi sitaki kukata jambo lolote, illa biraikum, yani sitaki kuamua lolote isipokuwa nipate rai yenu. Wa birai man hadhara minkum, na kwa rai ya watakaofika miongoni mwenu. Kama mwingine atadharurika basi, lakini nyie watu 10 nimekuwekeni kuwa nikitaka kuamua jambo lolote kubwa lazima nikuiteni nipate ushauri wenu, alafu ndo niamue jambo hilo. Kama wengine watakuwa wamedharurika, basi watakao kuwepo miongoni mwenu watakuja kunishauri. Sasa nawaambia, fa in raaitum ahadan yataadda ala ahadin, mkimwona yoyote anamfanyia uadui mtu mwingine, au balaghakum, au kikufikieni habari, an amirin, kwa mfanyakazi yoyote wa serikali, li wangu mimi, madhlamatun, imekufikieni dhulma, fa as'alukum billahi, na kuombeni kwa Mungu, antublighuni dhalika, mnifikishie taarifa hiyo kwamba mtumishi wako fulani, mtendaji wa serikali yako fulani kadhulumu mahala fulani, leteni taarifa. Unaona viongozi wazuri hao wanavyojua kufanya kazi katika umma. Sisi leo mtu akishapata madaraka anajiona ndo anajua kila kitu, ana taarifa ya kila jambo, hataki kushauriwa, hana watu wazima wa kumkataza jambo wala kumshauri jambo. Kichwa kinajaa upepo kama balloon, anafikiri ataruka kwa kile cheo chake. Na ndio maana akija akipigwa na chini sasa mitaani humu, anaona haya hata kutembea na hama na mji, sababu alitamba sana. One who flies must come down. Kila anayeruka lazima atafika wapi? Atatua. Sasa ukipanda juu ufikirie na chini. Tumefahamiana? Sisi tuliofundishwa kucheza mpira, unaambiwa ukiruka kuupiga kichwa mpira, usitizame tu kwenda kupiga mpira, tazama na ukianguka unaangukia wapi. Kama pana shimo na kisiki, unaruka kwenda kupiga kichwa, huku utaka kuanguka utaangukia wapi? Waweza kuanguka kwenye mgongo wa mwenzio. Haya twendeni. Tunasema haya ili tujifunze, hatukumkusudii mtu hata mmoja. Sote tujifunze, na mimi vile vile anipige kwa upande wangu vile. Fadaa lahu Urwa ibn Zubair bi khairi, basi Urwa bin Zubair akamwombea khairi huyu kiongozi, waraja lahu, akamtarajia min Allah, kutoka Mwenyezi Mungu, asadada, kufanikishwa, warashada, na kuongozwa. Mungu ampe ufanisi na ampe mwongozo, afanikiwe katika kazi zake. Waqad jamaa Urwa ibn Zubair alilma, sasa tunarudi kwa Urwa, na kwa hakika amekusanya Urwa bin Zubair elimu ila alamali, pamoja na vitendo. Si kwamba anajua halafu vitendo vyake vya ovyo, elimu yake na vitendo vyake vinakwenda pamoja. Faqad kana sawaman, kwani alikuwa mfungaji fil hawajiri, katika siku za jua kali. Vihame, hijra manake ni kuhama. Kule hajira kwa Kiarabu cha hasa Saudi Arabia, kihame manake ni wakati jua linakuwa kali, hakuna mtu anakaa barazani wala kijiweni, jinsi jua lilivyokuwa kali. Kwa hivyo kinaitwa kihame. Sisi kwetu sisi kihame ni kitu kingine. Kihame kwetu sisi ni mahala ambapo palikuwa kijiji au palikuwa pana nyumba za watu, halafu watu wakahama, pakabaki magofu au alama kwamba hapa palikuwa pana kijimji au pana kijiji au pana kiunga fulani. Na mara nyingi watu wanaamini kwa wanahamia mashetani na hasa vibwengo.
Ndio kutafuta rupia watu
Unakwenda kutafuta rupia, kuna mashimo ya kenge, kuna kuwa mara unamkuta chatu, kwa sababu kuna kuwa kimya. Sasa kwetu sisi vihame ni maeneo ambayo walikaa watu alafu wakahama kama vile magofu. Lakini kwao neno kihame pia wanamaanisha wakati ambapo hapakaliki, kila mtu lazima aondoke. Jua kali. Mrijo umekumbuka na yenyewe kuna vihame. Kwa hivyo alikuwa anafunga wakati wa vihame, yani wakati wa jua kali ambapo kila mtu aseme siwezi kufunga, anapenda kunywa maji na nini, yani hakusudii saumu ya fardhi, hii saumu ya sunna. Jua linawaka joto, yeye anafunga. Sawaman, mfungaji sana, fil hawajiri, katika vihame, yani wakati wa jua kali.
Qawaman fil atamati, ni msimamaji sana katika nyakati za usiku kufanya sala, nyakati za totoro. Totoro manake kiza kingi, yeye ndo anasimama kufanya nini? Ibada saa 9 saa 10 za usiku. Tena ratba lisani, mnyevunyevu wa ulimi, daiman, muda wote, bidhikrillahi taala, kwa kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ulimi wake kila wakati, kimya chake tu subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, anamtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Dhikri inacheza mdomoni mara kwa mara. Namna hii alikuwa. Wakana ila dhalika, na alikuwa pamoja na hayo, khadinan, ni mshikaji likitabillahi azza wa jalla, wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, maana rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kila wakati ana Qur'ani. Khadinan manake mshikaji au rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kasema musahiban, ni rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, muda wote yeye ana Qur'ani tu. Wa akifan ala tilawati, na ni mwenye kusimama akikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fakana yaqra'u, basi alikuwa akisoma ruba alqur'ani, robo ya Qur'ani, kula naharin, katika kila mchana. Juzuu ngapi robo ya Qur'ani? Juzuu 30, ukigawa kwa 4 unapata ngapi? Ha? 30 ukigawa kwa 4 unapata ngapi? Wastani ni juzuu 7 eh? Kwa hivyo kila siku mchana mmoja anasoma juzuu 7. Nadharan fil mushafi, akitizama ndani ya msahafu. Thumma yaqumu bihi al-layl, kisha anasimama na Qur'ani hiyo ya usiku, tilawatan an dhari alqalbi, kusoma kwa kupitia moyo tu. Zile zile kazihifadhi, lakini anatafuta baraka tu. Mchana anasoma kashika msahafu, lakini usiku anasoma zile zile bila kushika msahafu wakati wa kuswali. Tutampata huyu si? Basi tusikate tamaa, labda tujisogeze sogeze tu na si eh? Kama ikapata robo, si tupate angalau thumni, au sio? 1 ya 8 eh? Yuko namna kama hii. Walam yu'raf anhu, na haijajulikana kutoka kwake, yani hakuna taarifa zinazohusu anau taraka dhalika, kwamba yeye kaweza kuliacha jambo hilo, mundhu sadri shababi, tangu mwanzo wa ujana wake, ila yaumi wafati, mpaka siku ya kufa kwake. Ghaira marratin wahidatin, ukiondoa mara moja tu, likhatbin, kwa janga maalum, nazala bihi, lilimshukia. Sayatika nabahu ba'da qalilin, habari ya janga hilo lilomshukia akaacha kusoma siku hiyo moja tu katika maisha yake, itakujia habari yake baada ya muda mfupi. Fanya subira tu. Walaqad kana Urwa bin Zubair yajidu fi salati rahata nafsihi, na alikuwa Urwa bin Zubair anapata katika sala raha kwenye nafsi yake. Akisali anaona raha, sio karaha, raha, anapata burudani. Wa quwwata wa qurrata aini, na kituliza nafsi yake. Qurratu aini ni kituliza nafsi. Wa jannatahu ala al-ardi, na anaipata pepo yake hapa hapa duniani. Yeye anajiona tayari kwa peponi. Zikisomwa zile wajanal jannataini dan fabi ayi ala rabbikuma tukadhibani, anaiona sasa ile miti na mabustani, anaona makomamanga, anaona hichi, anaviona nyama za ndege zile anaziona hapa hapa duniani. Imagination yake ile tafsiri yake na kupata picha kwake, basi yeye anaviona vitu kama viko tayari. Kwa hivyo anakuwa na matumaini. Basi kwa maana hiyo, fayuhsinuha kulla alihsani, anaifanya vizuri kila anapoweza kufanya vizuri. Wayutqinu sha'aira, na anafanya vyema ibada zake, atamma litqani, utimilifu wa kufanya vyema. Wayutiluha, na anairefusha ile sala ghayat tuli, urefu wa kuirefusha kadiri anavyoweza, kwa sababu anaionea raha. Na hili nataka niseme, unajua na sisi vile vile tunatakiwa tutengeneze ibada ziwe zina raha, sio ibada ziwe zina kero, hazina mvuto. Ndio maana imamu anayesalisha kuwa na sauti nzuri ni moja katika mambo yanayomfanya anayesali apate burudani. Lakini anakusalisha mtu sauti kama chura, halafu anasoma idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja busatil jibalu bassa mubta. Sasa ule uko nyuma unachoka kwanza, haikuvutii, alafu kae uisikilize muda mrefu, Halafu sauti hana, halafu anachukua mapande marefu. Kama huna soma inatainaka wala asri baba, tumalizane mimi na wewe. Lakini kama una sauti nzuri ya kuweza kuwaburudisha watu, sababu sala nayo ni sehemu ya burudani, unafanya ibada umeburudika. Tumefahamiana? Halafu msikiti una madirisha mazuri au una hewa nzuri, ventilation inapita, eh? Sio unasali huku mara nyuki, Allahu Akbar, eh? Halafu imamu anarefusha. Kuna mtu kaja nyuma yako ananuka vumba, Allahu Akbar, eh? Pena samaki yenyewe puju au kikande, hampatani. Ndio wana misikiti mingine siku hizi wanaweka zile sabuni, sio sanitizer nini, angalau kidogo. Kama humu mmefukizwa udi albahari leo ukafukiza udi humu ndani mlipoingia, mbona kama harusi.
Maalim utuigie sauti mbaya, umetuigia ya imamu, lete na sauti nzuri.
Mimi sina bahati mbaya, ndio maana siko imamu mie. Haya bwana, iko siku nitakuletea. Ala kule hali. Kwa hivyo ibada nayo ni sehemu ya burudani. Ruwi anhu annahu raa rajulan, imepokewa kwake kwamba yeye alimuona mtu mmoja yusalli salatan khafifatan, anasali sala nyepesi haraka haraka. Falamma faragha min salati, alipomaliza kusali kwake, da'ahu, alimuita ilayhi kwake, waqala lahu, akamwambia yabna akhi, e mtoto wa ndugu yangu. Hii ni lugha ya adabu, anahisi kama ni mwanawe, akamwambia mtoto wa ndugu yangu. Sisi tunasema Waswahili muda kwa moja, e mwanangu we. Ama kanat laka inda rabbika jalla wa azza haja, kwani wewe hukuwa kwa Mola wako mtukufu aliyetukuka una mahitaji yoyote? Umefanya haraka namna ile, Mungu humuhitaji? Huna haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu, mbona una haraka sana? Mwenye kuomba hawi na haraka. Wallahi, akaambia na hapa kwa Mungu, inni la as'alullah tabaraka taala fi salati kulla shay'in hatta almilh. Mimi nakwambia hivi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu namuomba Mungu katika sala yangu kila kitu, hata chumvi namuomba kwenye sala. Nikiwa na shida ya chumvi basi namuomba Mungu kwenye sala. Na sali raka zangu mbili na mle ndani ikifika wakati kumaliza naomba dua, ya Rabbi, leo sina chumvi, sina sukari, pesa yangu kidogo, wanangu wana njaa. Haya, wewe usifanye kama mimi, basi ndio siku zote humhitaji Mungu kwa jambo lolote, atakuomba utaki. Ana maana kubwa sana. Iko misimamo imekuja hapa katikati kusema baada ya sala pasiwe na dua, lakini wanaokwenda na misimamo hii wanasikitisha kuwa na wao hata wao binafsi hawaombi dua. Maana angalau kuwa imamu aombe dua sawa, okay, tuseme hiyo haipo mathalan. Sasa maliza sala wewe basi angalau unyanyua mikono muombe Mwenyezi Mungu. Hawafanyi. Sasa ukiendekeza sana mitazamo kama hii utafika mahala itakuwa hakuna mahala mtu anaomba dua popote. Utaomba wapi dua? Mpaka uende Maka. Wanakwenda Maka wangapi? Hai, lazima uwe na muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hii za kuomba kwenye misikiti ni kwa sababu wengine ndo hawana hiyo muda, hawafahamu, hawana nafasi, inatuponesha tunaokoka okoka. Haya tendeni, ndio misimamo, kila mmoja na msimamo wake. Lakini wewe unasema mpaka chumvi na sisi mpaka kibiriti. Wakana Urwa bin Zubair ridwanullahi alayhi sakhiya al-yadi, alikuwa Urwa bin Zubair Mwenyezi Mungu amwiradhi, alikuwa mkarimu wa mkono, yani anatoa sana. Samhan, tena msamehevu. Jawadan, tena mkarimu. Wa mimma uthira, na katika kilichopokewa an judihi, kuhusu ukarimu wake, annahu kana lahu bustanun, kwamba alikuwa na shamba wanaita bustani, maana yale mashamba yalikuwa karibu na eneo lile analoishi mtu, inakuwa kama ni bustani lakini ni shamba dogo. Min a'zami basatini Madina, katika kubwa ya mabustani au mashamba ya Madina. Adhbul miyahi, tamu maji yake, kuna maji umochemchemu nzuri sana. Dhalilu lashjari, ina vivuli miti yake. Basiqun nakhili, ina mirefu mitende. Wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lilibadi. Sura gani hiyo? Qaf, eh? Wamo vijana mashaallah, tunapenda namna hii eh? Urithi huu tunaumwaga inshallah, watakuwa warithi wetu na wataendeleza inshallah ilmu hizi eh? Wakana yusawiru bustanahu tawala alami. Yusawiru kasema namba moja chini, yani anaiwekea uzio.
Yaj'al libustanihi suran, alikuwa anaitia uzio kama vile senyenge hiyo bustani yake mwaka mzima anaiwekea uzio kama vile miti, ana vijiti vijiti, fito fito anazungushia kwa mwaka mzima, ile bustani ina uzio senyenge. Lihimayati ashjarihi min adha almashiyati, kwanza kwa kuilinda miti yake na maudhi ya mifugo, maana pale ngamia wanaweza kupita, kondoo Wa abathi asibyati, na mchezo wa watoto, maana watoto wanaweza wakaenda wakacheza, wakakanyaga miti, wakavunja, wakafanyaje, wakaangusha vitu, wakachuma vitu bado vichanga. Na hii tunalijua sote, mimi na Bingafle tumefanya sana tulipokuwa wadogo mambo haya, kachezea mabustani ya watu. Jamhuri Garden pale kazichuma asmini, hata bado hazijawa tayari yule, akiziona tu chwa ananyakua. Haya, ala kule hali ndio utoto Tumepita wengi katika mambo kama haya. Hata idha ana awanu rutabi, mpaka zitakapofika nyakati za kuiva zile tende, wa ainahati thimaru, na yakawiva matunda, wa tabat, na kuwa mazuri, washtahatha anufusu, na yakatamaniwa na nafsi, yani watu wakayapenda, basi kasara haitha bustani, ndo hapo anavunja uzio ule wa shamba lake lile, fi akthari min jihati, katika pande nyingi sana, liujiza nasa dukhulahu, ili awaruhusu watu wapite. Yani ule uzio hauko kuwalinda watu wasifaidike, uko kuyalinda matunda yasiharibike. Halafu yakishakuwa tayari, uzio hauna haja, anauachia ili mtu akipita achume ale. Huo ni ukarimu wa aina yake. Make kwanza kayalinda asiharibike, halafu karuhusu watu wafaidike. Si kuna watu siku hizi kwenye mashamba wanafuga nyoka.
Wizi mwingi.
Chatu linafugwa kwenye shamba, chatu la kufuga, ukiingia linakutimua. Wengine ndo hawa afadhali wa chatu, wengine wanaweka mashetani, ukichukua unapata wazimu. Haya bwana. Kwa hivyo hayo alikuwa akiyafanya. Fakanu basi wakawa yulimuna bihi dhahibina aibina. Namba 3 nasema yulimuna bihi yadkhuluna, wakawa wanaingia kwenye bustani hiyo, wanakwenda na kutoka. Wayakuluna min thamarihi, na wanakula matunda yake. Ma ladha lahumul aklu, yale ambayo yamekuwa mazuri kwao kuyala. Wayahmiluna minhu, wanabeba katika hayo. Mataba lahumul hamlu, yalikuwa mazuri kuyabeba. Wanaotaka kuyachukua wanachukua, wanaotaka kula wanakula, wanakwenda zao bure, kaachia wazi. Hapa nafikiri zamani ilikuwepo shamba darasa la Wizara ya Kilimo, sio kule Kilombero, Kilombero ya Unguja ile. Lilikuwepo shamba darasa. Ilikuwa wakati mwingine mnachukuliwa wanafunzi wa skuli nzima wa mwaka mmoja hivi, labda mwaka kama darasa la 7 la 8, mnakwenda kukagua kule kilimo, halafu mnaruhusiwa kula shibe yenu pale, lakini msisuke mapakacha tu mkaondoka na vitu. Mnakula mapapai, mnakula nini, sijui limekufaje. Ilikuwepo, nakumbuka tuliwahi kwenda safari moja ya serikali, ilikuwa mashamba darasa ya kufundisha mambo kilimo,
Pale Kilimani palikuwa na garden sasa ya Princess Anne, sijui la fungu pale pale chini pale.
bustani, na watu walikuwa wanaruhusiwa kwenda kula.
Wanakwenda sio wanakwenda skuli, matunda tele sijui imejengwa kote.
Hayo mambo yalikuwepo hata hapa hapo tunayazungumza sasa hivi, lakini hata katika nchi hii tulikuwa nayo ile botaniki. Botaniki ziko mbili, botaniki ile kule wapi Dunga, wapi botaniki iko wapi Dunga iko wapi? Watu wazima mshasahau, kuna bustani moja inaitwa botaniki ilikuwa Dunga nafikiri. Saidi ukumbuke wewe. Zilikuwepo bwana, hapa tulikuwa tunayo mambo kama haya. Hii Zanzibar. Nitajikumbusha vizuri tu, tutakuja kutoa takwimu siku nyingine hapa. Yalikuwepo hapa hapa mambo kama haya. Yeye anatupeleka mbali kweli kweli. Haya. Kwa hivyo ndio hali. Tumefahamiana eh? Basi wanakula na kila kitu. Wakana kullama dakhala bustanahu, na alikuwa kila akiingia kwenye bustani yake au shamba lake, hadha hilo, raddada, hurudia rudia qaulahu jalla wa azza, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allahu la quwwata illa billah intarani ana aqalla minka malan wa walada fa'asa, alafu akamwapiza eh? Sura Al-Kahfi hiyo, Sura Al-Kahfi kaitizame katika aya 39. Basi walaula, yule mwenzake alimwambia, kwa nini idh dakhalta jannataka, ulipoingia kwenye shamba lako, qulta, usingesema masha Allah, ametaka Mwenyezi Mungu, la quwwata illa billah, hakuna nguvu isipokuwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Basi naye alikuwa anajikumbusha asije akafanya kiburi, kwa anajipa mawaidha yeye mwenyewe kwa lile shamba lake. Wa fi dhati sanatin, na katika mwaka mmoja, min khilafati al-Walid bin Abdul Malik, Katika ukhalifa huyu Al-Walid bin Abdul Malik, shaa Allahu jalla wa azza, alitaka Mwenyezi Mungu mtukufu an yamtahina Urwa, kumpa mtihani Urwa bin Zubair, imtihana, mtihani ambao la yathbutu lahu, hawi imara kwa mtihani huo, illa dhawul afida, isipokuwa watu wenye nyoyo au wenye vifua, alati ambavyo ghamaraha imanu, vimegubikwa vimefunikwa na imani, wa atraaha alyaqinu, na vimelindwa na yaqini, yani uhakika wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Kama kifua hakijajaa imani na hakijawa na ngome ya kumwamini Mwenyezi Mungu, utapata matatizo kabisa. Hebu tuone mtihani gani. Faqad daa khalifatul muslimina Urwa, kwani huyu khalifa wa Islam alimwita Urwa bin Zubairi li ziyaratihi fi Dimashq, katika kumtembelea katika mji wa Damascus. Na meona Damascus kwa Kiarabu fasaha inaandikwa Dimashq. Unaona vile Kiarabu, dali na kisra, mimu ina fatha, shini na sekna, na kafu ina fatha, itategemea Arabu yake, kwa sababu ismu la yansarifu hapa ndio ikawa Dimashq, eh? Lakini itakuwa Dimashqu na hiwi Dimashqi haikubali kisra, hii ismu la yansarifu wala tanwini. Kwa hivyo fi Dimashq, lakini wazungu wanatamka Damascus na sisi ndio tumezoea kusema Damascus, eh? Lakini Dimashq, na wengine wanasema Demeski, hasa katika vitabu vya Biblia inaitwa Demeski. Basi akamwita katika mji wa Damascus, Syria. Falabba da'watahu, wakaitikia wito wake. Wasahiba ma'ahu akbara banihi, na akafuatana naye mkubwa katika watoto wake wa kiume. Na hii ni desturi wanayo sana hasa Waarabu, kwamba anaweza kwenda safari akamchukua mtoto wake mkubwa wa kiume, kwa sababu mtoto wako mkubwa wa kiume anakuwa mrithi wako katika kuiangalia familia. Ukiumwa, uko kitandani, ukifa, yeye ndo anachukua nafasi ya kwanza. Labda iwe tu ana tatizo la upumbavu kwenye akili, ndio unamchukua mtu wa pili, lakini mtu wa kwanza anapewa kipaumbele mtoto wa kiume wa kwanza. Hata kama kuna dada yake huko, anapewa kwanza yeye, mtoto wa kiume anapewa kipaumbele. Ndio desturi za Waarabu zilivyo. Tumefahamiana? Akionekana tu mahepe, mtoto akilia mlete, ndio anakwenda anapewa mtu mwingine. Falabba da'watu, wakaitikia wito wake. Wasahiba ma'ahu akbara bani, akafuatana naye mkubwa katika watoto wake. Walamma qadima ala alkhalifati, alipofika kwa yule khalifa, rahaba, alikaribisha bimakdami, kwa kuja kwake, a'dhama tarhibi, kukubwa kumkaribisha, kamkaribisha vizuri vizuri. Wa akrama wifadatahu, na akafanya ukarimu katika ugeni wake, au falikramu, utimilizo wa kufanya ukarimu, kampa mahala pazuri pa kulala, kampa chakula kizuri, kila kitu kamweka kizuri. Na Damascus ni nchi yenye baridi, kwa hivyo lazima umpe na nguo zile za baridi za kuvaa na nini, na kila wakati vije vitu chai chai, kahawa kahawa hivi, au sio kazoba, kila wakati vinakwenda hivyo, kwa sababu ni nchi ya baridi ile. Kwa hivyo akamkaribisha na mambo mengine. Wabalagha fil hafawati bi, akenda mno katika kumkirimu na kumheshimu. Hafawa ni kumheshimu na kumkirimu. Thumma shaa Allah subhanahu, kisha akataka Mwenyezi Mungu mtukufu, bi an tajri riyahu, zitembee pepo, bima la tashtahi sufunu, kwa namna ambayo jahazi hazitamani. Hii ni methali ya Kiarabu inasema tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, pepo zinavuma kwa namna ambayo jahazi hazipendi. Yaani upepo hauwezi kufuata amri ya jahazi, jahazi ndio ifuate amri ya nini? Ya upepo. Unaingia wewe baharini, huwezi kuamrisha upepo huu kusi, nataka iwe kaskazi, haiwezi kuwa. Itabidi uende hivyo hivyo kusi yako, hata kama tanga lako bovu, ndio utakwenda hivyo hivyo na kusi na kaskazi na matlai na vitu vingine. Kwa hivyo tajiri riyahu bima la tashtahi sufunu, manake pepo zinavuma tofauti na utashi wa jahazi. Yaani mambo yakenda tofauti na alivyotarajiwa. Hiyo ni methali hapo, manake mambo yakenda tofauti na vile alivyotarajiwa. Dhalika, imekuwa hivyo anna ibn Urwa, kwamba Zubair bin Urwa dakhala ala istabl, aliingia katika zizi alwalidi la Walid. Istabl namba moja anasema ni zizi. Istabl ni marbadul khayli, pahala wanapolala au wanapokaa farasi, wanahwiya na mfano wake minadawabi, katika wanyama. Kwa hiyo tunalita zizi, na ili neno limeanza kupotea siku hizi. Zizi katika Kiswahili limeanza kuzizi la ng'ombe. Kuna sehemu hapa inaitwa Mfenesi Mazizi, sijui mpaka leo jina hilo lipo lishakufa. Lipo Mfenesi Mazizi, na kule kunaitwa Mazizini. Mazizini kule kunaitwa, siku moja muuliza mtu mmoja kazaliwa pale pale, kwa nini pameitwa Mazizini? Anasema hajui, kwa sababu palikuwa pana mazizi pale ya ng'ombe zamani, ndipo pakaitwa Mazizini. Tumefahamiana eh? Zizi eh? Usije ukafikiri zizi kwamba ni mzizi wa mti mkubwa umenenepa. Hicho kitu kingine. Kwa hivyo zizi, istabl, zizi la farasi hilo, banda wanalokaa farasi wakalala humo. Istabl alwalid, la yule Walidi, Liyatafaraja ala jiyadi, ili ajifariji kwa wale farasi wake. Anakwenda kuangalia na kufurahi na asafinat, vichechea, yani wanaosimamia miguu mitatu, ndio asafinat. Tumeisoma hii na kakwambieni katika suratu Sadiq, idh urida alayhi bil ashiyi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal anaq. Farasi vichechea, maana ni farasi ambao wanasimamia miguu mitatu, alafu mguu mmoja unaning'inia au kama wanauchezesha chezesha hivi kama vile wanakwangura mchanga. Lakini wakikaa hivyo farasi, maana wakati wote unaweza kuchomoka. Wewe mtizame paka akitaka kuwinda panya, kama mwindaji mzuri wa panya anakaa hivyo hivyo, mguu mmoja unakuwa tayari uko tayari wakati wote kuchomoka. Na mbwa vile vile katika uwindaji anakuwa hivyo hivyo. Na hata waendesha baskeli ikiwa kakaa anataka kuondoka, sio mguu mmoja utakuwa chini, mguu mmoja uko kwenye pedeli, ndo safinatul jihadi. Na mwendesha gari ndio hivyo hivyo, itakuwa mguu mmoja lazima ushakaa kwenye accelerator au kwenye clutch au chochote kile tayari. Wakati wote anapiga tu konyonyonyo, analikonyoonyoa, wewe kuondoka. Hata haya mapikipiki ya siku hizi ndio hivyo, mguu mmoja uko chini, mguu mmoja uko juu. Ndio maana yake, ndio safinatu vichechea, maana wako tayari wakati wote kwa kuvamia. Na farasi wa namna hii wanakuwa wanakwenda mbio wepesi wakiwa namna hii. Sasa alikwenda kwenye zizi lake, anawatembelea wale na kufarajika akiwaona katika hali kama hiyo, Ndio as-safinatu aljiyadu kama tunavyosema. Faramahathu dabatun ramhatun qadhiyatun audat bihayatihi. Hatari. Akampiga teke, akapigwa teke na mnyama, teke lililomaliza kabisa, la kumaliza, lililounyonga uhai wake, akafa kwa teke la huyo farasi. Na farasi akikupiga teke, unajua anakupiga sehemu gani? Mtu mzima kwenye ile fungu la mawe linaloning'inia huko, ndio anakupiga huko, na lile kwato lake gumu kweli yule, akikunguta huko yanapanda mayai mpaka kwenye tumbo, yakishuka yameshuka na wewe, kwa herini, kwa herini, kwa herini. Twiga anayo hiyo, pundamilia, punda wa kawaida, farasi wanayo, wanyama wa kufugwa fugwa aina hii. Kwa hiyo ndio maana ushauri usisogee sogee tu, na hasa ukikaa eneo la nyuma. Anaogopa sana kukaliwa nyuma kirahisi rahisi yule. Basi anaweza akakutengeneza mara moja, akampiga teke likaumaliza uhai wake. Tumefahamiana eh? Faramahathu dabatun, akampiga teke mnyama, ramhatan teke kadhiyatan, la kumaliza, audat, lilomaliza, bihayati, uhai wake. Walam yakadil abul mafjuu, na hakukaribia yule baba aliyefadhaishwa na ule msiba, yamfudhu yadaihi, kukunguta mikono yake, min turabi kabri waladi, katika kaburi la mchanga wa kaburi la mwanawe, hata asabat ihda kadamaihi alakila, mpaka na mguu wake mmoja ukapatwa na ugonjwa unaitwa alakila, ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma maanake kiungo kinakufa kidogo, kinamomonyoka kidogo, kama ukuta unavyomomonyoka vile. Yani yeye kenda kumzika mwanawe, baada ya kumzika mwanawe kutokana na ile teke aliyopigwa na farasi, akaja akapata yeye ugonjwa wa ukoma kwenye kidole. Unamongonyoka kidogo kidogo, yani unatoa unga, unatoa unga, unatoa unga, kiungo kinakwisha. Unatoka unga, unatoka unga, kiungo kina nini? Kinakwisha. Unaitwa al-akila. Maana ugonjwa unaokula, unakila kile kiungo mpaka kinamalizika. Na dawa yake haraka sana kukatwa. Ukichelewa inakuwa ni namna fulani ya kensa. Ukichelewa sasa utakwenda mguu mzima. Kwa hiyo akapata ugonjwa huo wal-akila. Chini kausema namba 4, al-akila daun, ni gonjwa, yusibu al-udwa, ukipata kiungo, fayaakulu minhu, ukakila hicho kiungo kidogo kidogo kidogo. Fatawarramat saqu, ukavimba muundi wake, yani goko, ili kutoka hapa kwenye goti kuja chini, lile guu lile likavimba. Wajaala alwaramu, ukaanza uvimbe, yashtadu, kuzidi, wayamtadu, na kurefuka, bisuratin, kwa haraka, mudhila, ya kutisha. Uvimbe ukaanza kuzidi na kurefuka kwa haraka ya kutisha. Fastad'a alkhalifatu lidhaifihi, Akamwita khalifa huyu kwa yule mgeni wake, al-atiba, madaktari, min kulli jiha, kwa kila upande. Wahadhamu, akawahimiza, ala mualajatihi, wamtibu, bi ayi wasilatin, kwa njia yote atakayoweza. Lakini al-atibaa, lakini madaktari, ajma'u, walikubaliana wote wakati huo, ala annahu la manduha, hata kwamba hakuna njia, min batri, katika kutumbua saqi hii, ule muundi wake, kuupasua labda akapona, hakuna njia. Wa Urwa qabla an yasri alwaramu, kabla halijaambukiza lile uvimbe, ila jasadi kulli, katika mwili wake wote. Hatuwezi kumpasua huyu, tukichelewa mwili wake wote utaingia maradhi haya. Wayakuna sababan, itakuwa sababu fil qadai alayhi, ya kummaliza. Falam yajid buddan min alidhani lidhalika, hakupata budi isipokuwa akubaliane na hilo. Walamma hadhara aljarrahu, alipokuja yule mpasuaji, liyabtira sakha, lipasue au likate lile goti au ule muundi. Wa hadhara ma'ahu, akahudhurisha pamoja naye akenda navyo, mabadhiahu, mikasi yake, lishaqi lahmi, kwa ajili ya kukata ile nyama. Mabadhiha ni visu, mikasi. Kasema alatun yushaqqu biha, yashuqu biha tabibu aljilda, ni nyenzo ambayo daktari anapasulia ngozi. Wa manashira, una misumeno yake, toba, ataka kutengeneza meza huyu, linashri alazmi, kwa ajili ya kukata mfupa. Qala tabibu al-Urwa, daktari akamwambia Urwa, ara, naona anuskhia kajuratan, tukunyweshe gugumio moja, funda moja, yani kama kikombe hivi. Jura yatajarrauhu wala yakadu yusighu, gugumio au funda. Kuna mafunda ya moshi na kuna mafunda ya maji. Lile la kwanza, la pili, la tatu. Ingawa mafunda, tahadhari, ni jina la mtu pia. Yuko mwanamke anaitwa Mafunda, eh? Tukunyweshe funda moja mimuskiri, lakini la kitu cha kulewesha, ulewe ili tukikukata we huhisi. Ndo hizi dawa za sasa, Valium labda nini, nuskaputi, Ndo hizo zamani zilikuwepo za aina yake. Likai la tashura, ili usihisi bialami, maumivu albatri, ya kupasuliwa au kukatwa, almubariha, yenye kuumiza hayo. Faqala, akasema haihata, wapi na wapi, mimi ningefanya kwa sababu ya dharura ya maumivu. Hawa ni wacha Mungu wa ziada, sisi wacha Mungu wa chini kidogo, eh? Sasa yeah, kwa sababu hapo imeshakuwa dawa. Kwani nusu kaputi ni kosa? Valium kula ni kosa ikiwa unaumwa? Sindano za ganzi kwa dharura. Hawa ni watu ambao daraja zao ni za juu. Wewe sikiliza mambo haya, ungeweza we? Mimi nishasema kabisa siwezi. Faqala, akasema haihata, wapi, la astainu biharamin, sitaki msaada wa haramu, ala marjuhu min alafia, kwa ninachotarajia katika kupona. Faqala, wakasema idhan nusqiya kalmukhaddir, basi wacha tukunyweshe kisha kupoteza fahamu. Ndio ile mukhadirati, ndio madawa ya kulevya, ndio mihadarati, ndio mukhaddir, ndio hiyo nusu kaputi na vitu vingine. Na jeshini vile vile ipo, wanajeshi wanayo ya kwao hiyo. Hiyo wakitaka kuvamia mahala wanapuliza tu kama umufaa, mnalala nyote. Hiyo lazima ulale, labda ukiwa mvuta bangi mkubwa kama fulani hapo ndio unakuwa huwezi kulala kwa sababu unaihisi, mbona stimu hii. Lakini si wengine sote tutakwenda zetu, oh, shekhe wenu kaanguka na wengine, lakini mtu fulani atapona. Hatari, eh? Na ndio maana baadhi ya wanajeshi wanavuta bangi, hasa kule vitani wanapewa, hasa wanavuta. Lengo lao sio nini? Lengo lao kwamba akija adui akipuliza ile, wao wanakuwa hawalali. So ni dawa kwao kwa upande wa kuhami, kupambana. Sasa je, dini inasemaje? Tuache, turudi huko kwenye maudhui. Tumefahamiana, eh? Basi tukunyweshe mukhadir, dawa ya kulevya. Faqala, akasema ma uhibbu an uslaba udwan, sipendelei kunyang'anywa kiungo mina adhai, katika viungo vyangu, duna an ashura bialamihi, pasina kuhisi maumivu. Msininyang'anye kiungo mimi nisisi, ninyang'anyeni kiungo changu na mimi naumia, ndo ninachokitaka. Mimi sifanyi. Mimi sifanyi. Ndio nakwambia huyo ndo Urwa, eh? Katika matabina tumemaliza habari za masahaba, tunazungumza habari za matabii. Alafu je tuone tabina na nini, alafu na kina sisi pata sote daga atonge.
Tunakwenda vipi? Si na tonge na hawa jamaa. Imani ilikuwa kubwa mno, inafanya maajabu mpaka pale ambapo mtu anaumia yeye na anapewa nafuu na sheria inamruhusu. Na sheria inamruhusu dharura, inda dharura tubahu almahdhura. Lakini hataki. Sema nataka nisikie maumivu. Wa ahtasiba dhalika inda Allah, na nilihesabu hilo kwamba Mungu ataliandikia thawabu. Walamma hamma aljarrahu biqat'i sakhi, alipokusudia yule mpasuaji kukata ule muundi sehemu ya mguu, taqaddama nahwa Urfa taifatu min rijali, wakaja upande wa Urfa kikundi cha wanaume. Faqala, wakasema ma haulai, akasema nani hawa? Faqila, wakaambiwa laqad jia bihim, wameletwa liumsikuka, wakuzuia hawa wakati wa kukatwa utafanya pirika wewe, mabouncer hawa. Falarubama ishtadda alayka alalam, huenda akazidi kwako maumivu. Fajadhabta, ukauvuta kadamaka, mguu wako, jazbatan, kwa nguvu, adharat bika, utadhuru, utakwenda kukata zaidi ya pale pasipokusudiwa. Huwezi kutulia wewe, chuma kikipita msumeno kwenye mfupa. Faqala rudduhum, akasema warudisheni, si wataki. Si watu bwana hawana huruma tena miili yao jamaa. Hatuwezi. Hatuwezi. Kasema la hajata li bihim, sina mahitaji nao mimi. Inni la arju an akfiyakum dhalika bidhikri wa tasbihi, mimi natarajia nitakutoshelezeni na balaa hilo kwa kumdhukuru Mungu na kumsabihi Mungu. Nikileta dhikri na tasbihi nitakuwa siwezi kurudisha nyuma mguu. Allahu akbar, subhanallah. Lamma aqbala alayhi tabibu, alipokuja kwake daktari, faqata al-lahma bilmibdai, akaikata ile nyama kwa kisu au kwa mkasi. Walamma balagha al-azma, alipofikia mfupa, wadaa alayhi al-minshara, akaweka juu yake ule msumeno. Watafika yanshuru, akaanza kukata bihi, kwa ule msumeno. Wa Urwatu yaqulu, na Urwa anasema la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Wama fatia, akaendelea aljarahu, yule mkataji, yanshuru, anapasua anakata kwa msumeno. Wa Urwatu yuhallilu, na Urwa anasema la ilaha illallah, wa yukabiru, na kusema Allahu akbar, hatta butiratis saqu batra, mpaka ule muundi ukakatwa kipande. Yeye yuko kwenye tasbihi na takbir, tasbihi na takbir. Thumma ughliya zaitu, kisha akapashwa moto mafuta, fi magharifi alhadidi, katika miko au vyombo vya chuma. Wa ghumisat bihi, ukatoswa ndani yake saqu, ule muundi wake, tiwa kwenye mafuta ya moto. Urwa liiqafi, kwa sababu ya kuzuia tadafuqi dimai, kuvuja kwa damu. Wa hasmi aljirahi, na kulikata lile jeraha. Fa ughmiya alayhi ighma'atan, akazimia kuzimia, tawilatan, kurefu. Halat dunahu wa duna an yaqraa, kukazuia baina yake na baina ya kusoma hisatahu, kile kipande chake alichokuwa akisoma kila siku cha Qur'ani kile kazimia, ukapita muda hakukisoma, min kitabillahi, katika kitabu Mwenyezi Mungu, fi dhalika al-yawm, katika siku ile. Ndo siku hiyo peke yake aliokosa kusoma Qur'ani aliyoipanga kwenye ratiba. Soma kia zote Qur'ani anaisoma kama kawaida robo. Siku hiyo ndo aliokosa robo kwa kukatwa nini? Mguu, akapoteza fahamu. Haya bwana. Wakana almaratu alwahida, na hiyo ilikuwa mara moja pekee, allati fata, ilompita fia ndani yake, dhalika alkhair, khairi ile, mundu sadri shababi, tangu mwanzo wa ujana wake. Walamma saha, na alipozinduka sasa baada ya kupoteza fahamu, Urwatu daa biqadamihi almabtura, akataka mguu wake uliokatwa aletewe kipande chake mwenyewe. Fanawaluhu ya, wakampa kipande chake, bwana huu mguu wako hatari. Faja'ala yuqallibuha biyadihi, akawa anaugeuza geuza kwa mkono wake anautizama. Wa huwa yaqulu, na kusema ama walladhi hamalani alayki, na hapa kwa yule ambaye kanibeba juu yako, fi atamati laili, katika nyakati za usiku, ila almasajidi, misikitini, innahu la ya'lamu, hakika yeye anajua, annani, kwamba mimi, ma shi'tu biki illa ma mashaitu biki ila haramin qattu, sijatembea na kipande cha mguu huko kwenye haramu hata siku moja. Mwenyezi Mungu anajua kipande hichi cha mguu hakijawahi kwenda kwenye haramu, na wewe ndio unatangulia akhera huko, kamwambie, na yeye anajua. Thumma tamathala biabiatin, kisha akajimithilisha kwa beti, yani akanukuu beti za ushairi.
Limani bin Aus, za mtu mmoja anaitwa Ma'ni bin Aus, yaqulu fihi, anafiha, anasema huyo Ma'ni bin Aus katika hizo beti ndio hizi hapa. Adhana bado dakika ngapi? Basi tupate adhana kwanza, alafu tutazirudia hizi beti inshallah taala. Huyo ndo Urwa. Tukhlifu al-mi'ad. Thumma tamathala bi abiyatin, kisha akamithilisha, yani akanukuu beti za ushairi za mtu mmoja anaitwa Limani bin Aus. Namba moja chini anamtaja Ma'ni bin Aus ni nani? Anasema Ma'ni bin Aus ni shairun mukhadramun, ni mshairi aliyeishi enzi mbili, enzi za ujahilia na enzi za Uislamu. Anayajua mambo ya zama za ujahilia na zama za Uislamu. Min Bani Muzaina, katika ukoo wa Bani Muzaina Almuzani. Yaqulu fiha, mshairi huyo anasema kwenye beti hizi, na yeye akazinukuu kwa kuona kuwa maana ya beti hizi inamhusu na yeye pia. Zinasema: la amruka ma ahwaitu kaffi liribatin wala hamalatni nahwa fahishatin rijli wala qadani sam'i wala basari laha wala dallani ra'yi 'alayha wala aqli wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahri illa qad asabat fatan qabli. Anawalizikia na lamu na yeye mwisho li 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 li, eh? Anasema la amruka, na apa kwa umri wako, ma ahwaitu kaffi liribatin, sijauporomosha mkono wangu kwa shaka. Yani huu mkono wangu sijaupeleka mahala popote nikautia mahala pana shaka kwamba labda kitu hicho cha wizi, cha utata au jambo hilo si halali. Sijawahi kuporomosha mkono wangu kwa shaka kuingia kwenye jambo lolote lenye utata, mkono wangu sijaupeleka huko. Ndio ile riba, la raiba fihi, hakuna utata ndani yake au hakuna shaka. Kwa hiyo sijauporomosha mkono wangu kwenye utata kwa jambo lolote lile. Wala hamalatni, wala haujanibeba nahwa fahishatin, upande wa jambo chafu, rijili, mguu wangu haujanibeba kunipeleka kwenye jambo chafu mguu wangu hata siku moja. Wala qadani sam'i, wala haujaniongoza usikivu wangu, wala basari, wala uoni wangu, yani sikio langu wala jicho langu havijaniongoza laha, kwa ajili ya hilo jambo chafu hata siku moja. Wala dallani rai, wala haijanionyesha rai yangu alaiha, juu ya jambo hilo chafu, wala aqli, wala akili yangu haijanionyesha jambo hilo. Wa a'lamu, na mimi najua, anni, kwamba mimi, lam tusibni musibatun, haujanifika msiba wowote minadari, katika zama, illa, isipokuwa kad asabat fatan qabli, umemfika mtu yoyote kabla yangu mimi. Kwa hivyo mimi si wa kwanza kupata janga lolote hili duniani, la kukatwa mguu, la kukatwa mkono, la kutofoka macho, la kukatwa masikio, la kuuliwa. Hakuna jipya katika hii dunia, yote ni yale yale yashatokea. Kwa hiyo anajiliwaza. Ndio akasema, nazirudia tu beti hizi kwa ajili ya kufunga darsa. La amruka ma ahwaitu kaffi liribatin, na apa kwa umri wako sijauporomosha mkono wangu kwenye jambo lenye shaka. Wala hamalatni nahwa fahishatin rijli, wala hujanibeba kuelekea kwenye uchafu mguu wangu. Wala qadani sam'i, wala halijaniongoza sikio langu, wala basari, wala jicho langu, laha, kwa ajili ya jambo chafu. Wala dallani rai, wala haijanionyesha rai yangu, alaiha, juu ya jambo hilo chafu, wala aqli, wala akili yangu. Wa a'lamu, na najua, anni, kwamba mimi, lam tusibni musibatun, haujanipata msiba wote, minadari, katika zama, illa qad asabat fatan qabli, isipokuwa umeweza kumpata mtu kabla yangu vile vile msiba huo. Mimi si wa kwanza, wengi yamewakuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.